Kanisa la Mito ya Baraka linawakaribisha watu wote kuchangia ujenzi wa kanisa jipya litalojengwa katika eneo la Mbezi Juu. Hii inatokana na maafa ambayo hutokea kila kipindi cha masika, ambapo maji hujaa kanisani na kusababisha kutofanyika kwa ibada na hasara kubwa kwa kanisa kutokana na mafuriko ambayo huharibu vifaa vya kanisa. Hivyo tunaomba mchango wako, tumjengee Mungu kanisa katika eneo la Mbezi Juu. Unaweza kutoa mchango wako kwa namba zetu za akaunti zifuatazo.
Mito ya Baraka TV, wengine kupitia Masanja TV ambazo zinaangaliwa online kutoka YouTube, na kama ambavyo unajua watu wengi wanatuangalia kutoka mataifa mbalimbali. So tunawashukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia ibada zetu, na tunabarikiwa na comment ambazo mna comment kwenye kila mahubiri ambayo yanapostiwa. Nasi tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu, na tunapoomba kutoka Mito ya Baraka popote duniani uliko, Mungu anayetenda Mito ya Baraka anatenda hata huko uliko. Kwa hiyo kokote uliko, pokea.
Mwendelezo wa upendo wa Mungu kwa wanadamu. Bwana asifiwe. Ndoa ni mwendelezo wa upendo wa Mungu kwa wanadamu. Mungu alipopenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo, kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Lakini pia tunaona hata katika ndoa ule upendo mkubwa wa Mungu, hasa unapoona yanayotokea katika wanandoa yanayosimama katika msingi wa neno. Bwana asifiwe. Huwezi ukalielewa, lakini amini kwamba Mungu ameonyesha upendo mkubwa kwa wanadamu anapoingilia hata masuala ya ndoa. Bwana asifiwe. Kama unavyosoma katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 18, 19, alafu 21 mpaka 23, sema 24. Soma kutoka kanisa njia.
Yes.
Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 18, 19, alafu 21 mpaka 24.
Kitabu cha Mwanzo sura ya pili kuanzia mstari wa 18, tasoma kwa jina la Yesu. Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanya kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje kila kiumbe hai. Jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa.
Mstari wa 21, mstari wa 21.
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu aliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Amen. Niombe mchungaji Subiraga Mwakibolwa amshukuru Mungu kwa neno. Rekebisha microphone.
Asante Mungu, tuko mbele zako tena, tunaendelea kuwepo Bwana. Asante Mungu, wewe uliyetuweka hapa tuwepo siku ya leo. E Bwana, ni nzuri na ni njema machoni petu na machoni pako, mfalme wa amani. Asante Bwana, mtumishi wako anakwenda kusimama, anakwenda kusema neno ulilomwagiza aseme mbele ya wafunga ndoa hawa kwa siku ya leo. Hivyo Bwana, akamtumie sawa na mapenzi yako Mungu. Katika jina la Yesu Kristo tunahitaji mbegu zikipandwa zikaote, hata kwa kila mmoja ikafungwe upya, hata wale waliofunga mara ya kwanza. Katika jina la Yesu Mungu tunategemea tukuone ukionekana kutembea, ukituhudumia kwa namna moja au nyingine. Asante Mungu, sikia na kujibu katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Karibuni ndugu zangu wote kwenye ibada hii, ndugu zetu kutoka Kasulu, karibuni Mito ya Baraka. Sasa hii ibada ya ndoa iwe mwanzo wa mara nyingi zingine kufanya Mito ya Baraka sehemu ya kuja kumwabudu Mungu, maana Mungu amewaleta.
Taendelea kuja hata siku zingine. Pia niwakaribishe ndugu zangu kutoka Mbeya. Karibuni sana ndugu zangu wote wa kutoka Mbeya mliokuja kwenye ibada hii, na kama mliofika leo basi tunafurahi sana kuwaona siku nyingi zingine mkija mahali hapa. Hapa ndio kanisa la Mito ya Baraka, na kama mnavyoliona kanisa kweli ipo Mito ya Baraka. Abraham, Dennis, karibuni kwenye ibada ya ndoa yenu. Besman, Matro, karibuni, na wale mameti wote karibuni wote, tuone upendo wa Mungu. Bwana asifiwe. Mungu wa ajabu sana. Wacha Mungu aitwe Mungu. Haleluya. Habadiliki, ni yeye jana, leo, hata milele. Alipomwona Adam yuko peke yake, akamhurumia, akamwangalia, wala tuoni kama Adam alijisikia kupungukiwa chochote, kama alikuwa anafikiria hata swala la kuwa na mwenzi wake. Ai, Mungu anayejua mahitaji yetu hata kabla hatujaomba. Haleluya! Mungu wetu hata kabla hatujaomba anajua haja zetu, na kwa sababu ni Muumba wetu, anapenda kushughulisha mambo yetu, akaingilia kati katika mambo ya Adam. Na mzee wa kanisa Joseph Naibu la kuona kule, karibu sana. Safi kabisa. Huyu Mungu aliyomwangalia Adam ndivyo anavyokuangalia hata wewe. Hata sasa hujajua tu, lakini Mungu anamfuatilia, Mungu anakuwazia, anakuwazia mema, ana mpango mzuri na maisha yako. Hapendi uangamie, hapendi upotee, anawaza kila wakati ajionyeshe, akuonyeshe anaotaka ufanikiwe katika maisha yako. Akaangalia katika wanyama wote aliomba, akaona hakuwepo awaye yote aliyefanana na Adam. Pendo la Mungu, huruma za Mungu, pweke wa Adamu kamgusa Mungu, akaona amfanyie msaidizi wa kufanana naye. Bwana asifiwe. Abraham amekupa msaidizi Dennis wa kufanana na wewe. Sasa wakati nasikia habari hizi nikasema, huyu kijana katoka Mwakaleli, kapita wilaya zote zile, mikoa yote ile, hajaona mpaka Kigoma, Kigoma Kasulu. Nikaja shauku kubwa sana nijifunze hivi ikoje kweli ameacha wote wa mkoa wa Mbeya, wilaya ya Rungwe, kule Mwakaleli, hata hapa Dar es Salaam, lakini akaenda mpaka Kasulu. Bwana asifiwe. Nilipofuatilia, nilipoendelea kufuatilia, nikampa Mungu tukufu, maana nikaona hakuwepo yeyote aliyefanana na Ibrahim na Abraham isipokuwa Dennis. Hebu shangilia kwa makofi. Mungu anatisha. Watu wa Mungu, Mungu anatisha. Nilipoendelea kuyafuatilia maisha ya Abraham, ni kijana hana ugomvi, ni mtaratibu, ni mpole, ni mchapakazi. Haleluya! Pamoja na vyote, lakini nimeona Abraham pia ni mtanashati. Haleluya! Haleluya! Kila akitoka Abraham unapenda muangalie mara mbili mbili. Haleluya!
Ndio maana akaacha wote, alimtafuta mtanashati mwenzake. Haleluya! Na ndio maana nikaomba harusi nifungishe mwenyewe, maana hayo singeyajua, mtu mwingine singesema haya. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Ili nimpongeze Abraham kumpata Davis mtanashati kama yeye. Haleluya! Lakini Abraham anatoka katika familia ya waimbaji wa viwango.